Walamma dhakara Allahu ma a'adda lidhalimina, baada ya Allah kutaja yale aliyoyaandaa kuwaandalia madhalimu, min adhabi, kutokana na adhabu. Sasa anakuja dhakara, kutaja ma a'adda lilmu'minina, yale aliyowaandalia waumini, min thawabin karimin, katika thawabu tukufu. Faqala, akasema, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na imani zao zikawapelekea kufanya mema. Inna, hakika sisi, la nudhiu ajra, hatupotezi malipo, man, ya yule ambaye ahsana amala, aliyetengeneza vizuri matendo yake, hatupotezi malipo yake, yani tutamlipa. Innal ladhina, hakika wale ambao amanu, walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, inna, hakika sisi, la nudhi'u, hatupotezi ajra, ujira au malipo, man, ya yoyote ambaye ahsana amala, aliyetengeneza vizuri matendo yake, tutamlipa. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, wa amilul a'mal, na wakafanya matendo salihati mema, kadi ahsanu amalahum, watakuwa wametengeneza vizuri matendo yao, basi falahum thawabun adhim, watakuwa na malipo makubwa sana. Inna, hakika sisi, la nudhi'u ajra, hatutopoteza malipo, man ahsana amalan, kwa yule aliyefanya vizuri matendo yake, bal nuwafihim, bali tutawakamilishia ujurahum, malipo yao, kamila, kwa ukamilifu kabisa, ghaira mankusa, pasi na kupunguzwa chochote. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, waamilu au waamilu al-a'mala, wakafanya matendo salihati yaliyokuwa mema, kadi ahsanu amalahum, kwa hakika wakawa wamefanya vizuri amali zao, wamezitengeza vizuri amali zao, basi hao falahum thawabu adhim, watakuwa na thawabu zilizokuwa kubwa sana, tukufu sana. Inna, hakika sisi, la nudhi'u, hatutapoteza ajra, malipo, man ahsana amala, kwa yule aliyefanya vizuri matendo yake, bal nuwafihim ujurahum, bali tutawalipa ujira wao kamila, kamili, ghaira mankusa, si wenye kupunguzwa. Akasema ulaika, hao wenye sifa hizo. Sifa gani? Wamefanya, wameamini, wakafanya matendo mema, wakatengeneza matendo yao. Ulaika, watu hao, lahum jannatun adni, watapata pepo tukufu, tajiri, ipitayo, tahtihim, chini, min tahtihim, chini yao, al-anharu, mito. Isitoshe, yuhallauna fiha, watapambwa katika pepo hizo, min asawira, kutokana na vikuku, bangili tunasema, min dhahabi, za dhahabu, wayalbasuna thiyaban, na watavaa nguo, khudran, za rangi ya kijani kibichi kabisa, tena kijani hiyo min sundusi, kutokana na hariri nyepesi, wastabaraki, na hariri nzito. Muttakiina fiha, wataegemea katika pepo, ala al-araiki, juu ya makochi. Ni'ma thawabu, yani uzuri ulioje wa malipo haya. Wa hasunati murtafaqa, na ni uzuri ulioje wa makazi yao. Walikule ilikuwa wasaati murtafaqa, hawa hasunati murtafaqa. Ulaika lahum jannatu, hao watapata pepo adni tukufu, tajiri zinazopita, min tahtihimul anharu, chini yao mito, yuhallauna fiha, watapambwa katika pepo hizo, min asawira, kutokana na vikuku, min dhahabi, vya dhahabu, wayalbasuna thiyaban, na watavaa nguo, khudran, za rangi ya kijani, min sundusin, zinazotokana na hariri nyepesi, wastabaraki, na hariri nzito, muttakiina fiha, wataegemea katika pepo hizo, ala al-araiki, juu ya makochi. Ni'ma thawabu, ni uzuri ulioje wa malipo haya, wa hasunati murtafaka, na ni uzuri ulioje wa makazi yao. Ulaika almawsufuna bil iman, hao waliosifika kwa sifa ya imani, Wa fi'lu al-amali salihati, na kutenda matendo mema. Lahum jannatin iqama, watapata pepo ya makazi. Yuqimuna fiha abada, watakaa humo milele. Tajri min tahti manazilihim, inapita chini ya majumba zao. Anharul janna al-adhba, mito ya peponi yaliyokuwa matamu, mito yenyewe si ya chumvi. Yuzayinuna fiha, watapambwa humo biaswirati min dhahabi, kwa vikuku vya dhahabu. Wayalbasuna thiyaban khudra, watavaa nguo za rangi ya kijani. Min raqiqil hariri, inayotokana na hariri nyepesi. Wa ghalidhihi, na nzito yake pia. Yattakiuna ala al-asra, wataegemea juu ya makochi. Almuzayyanatun, ambayo yamepambwa sana. Bisatairi aljamila, kwa kutiwa foronya zilizokuwa nzuri sana. Hayo makochi satairi zake ni jamila, nzuri sana. Hasuna thawabi, malipo mazuri sana. Thawabuhum, ni malipo yao wao. Hasuna thawab, malipo mazuri. Thawabuhum, ni malipo yao wao. Wa hasunatul janna manzila, na uzuri ulioje wa pepo kuwa manzila, ndiyo mashifikio wa mukama, na makazi. Yuqimuna fihi, ambayo wataishi humo. Ulaika almusifuna, wao waliojisifu au waliojipamba au waliosifika bil imani, kwa sifa hiyo ya kuamini. Wa fi'lu al-a'mali salihati, na wakajipamba kwa kufanya matendo mema. Lahum jannatin iqama, watakuwa na pepo ndiya makazi kabisa, watakaa humo. Yuqimuna fiha abadan, watakaa katika pepo hiyo milele. Tajiri, inapita min tahti manazilihim, chini ya majumba zao. Anharu, yanapita mito aljanna ya peponi. Aladhba, yaliyokuwa yenye maji matamu. Yuzayinuna fiha, watapambwa humo biaswirati min dhahabi, kwa vikuku vya dhahabu. Wayalbasuna thiyaban khudra, na watavaa mavazi nguo za rangi ya kijani. Min rakiki alhariri, kutokana na hariri nyepesi. Wa ghalidhihi, na hariri nzito pia. Yattakiuna ala al-usra, wataegemea makochi almuzayyana, yaliyopambwa bisatairi, kwa foronya aljamila, zilizokuwa nzuri. Hasuna thawabu, malipo mazuri. Thawabuhu, ni malipo yao hawa. Wa hasunatil janna, na uzuri ulioje wa pepo. Manzila, kuwa ndiyo mafikio. Wa makama, na makazi ambayo yuqimuna fihi, ambayo wataishi kwenye makazi hayo. Baada ya hapo Allah anakuja kutupigia mifano, anasema wadrib lahum mathala, hebu Muhammad wapigie hawa mfano. Wadrib lahum mathala, wapigie wao mfano. Rajulan, wapigie mfano wa kijana na rajulaini. Naam, wadrib lahum mathala rajulaini, hebu wapigie Muhammad mfano wa watu wawili, mmoja Muislam, mmoja kafiri. Rajulaini, watu wawili. Ja'alna li ahadihima, ambaye tumejalia kwa mmoja katika wawili, yani yule kafiri tumemjalia kumpa jannataini, mashamba mawili, min a'nabi, ya mizabibu, tena wakhafafnahuma, tukajaza tukazungurusha kwenye hilo shamba lake binakhli, mitende. Waja'alna bainahuma zara, na mle katikati tukaweka mimea mbalimbali. Yani kwa ufupi, shamba ambalo limezungurukwa lina mitende na katikati lina mimea mengi sana, mashamba hayo amepewa. Huu ni mfano wa yule kafiri. Kiltal jannataini, yani mashamba yote mawili, atat ukulaha, yameleta mazao yake vizuri sana. Walam tadhlim minhu shay, hayakupunguza chochote, yani yamezaa chekwa. Isitoshe, wafajarna khilalahuma nahara, tukapitisha chini ya mashamba yake, au khilala, ndani ya yale mashamba, nahara, mito. Hana shida kutilia maji mashamba yake, mto unapita ndani ya shamba lake.
Wadhrib lahum, wapigie wao Muhammadi, mathala rajulaini, mfano wa watu wawili ambaye mmoja ni Muislamu mmoja ni kafiri. Huyu kafiri huyu, ja'alna li ahadihima, tukajaalia kwa mmoja wapo, yani kwa yule kafiri tukampa jannataini, tukampa mashamba mawili, yani tumempa mali kwa ufupi. Kafiri tumempa mali, tumempa mashamba mawili, min a'nabin, ya mizabibu, wa khafafnahuma, na tukazungurusha kwenye shamba mawili hayo, binakhli, mitende tele iko mle, mizabibu, kuna mitende. Waja'alna bainahuma zara, na pia tukajalia katikati ya mitende na mizabibu kuna zara, kuna mimea mingine tele imo mle. Kwa ufupi shamba limejaa kila aina ya mazao. Tena ikawa kiltal jannataini, yote mashamba mawili haya, atat ukulaha, ikawa yamezaa matunda yake vizuri, walam tadhlim, ikawa hayakupunguza katika uzaaji minhu kwa shamba hilo shay'a chochote, yani yamezaa vizuri tu. Tena wafajarna khilalahuma nahara, tukapitisha ndani ya mashamba hayo mto, kawa hana shida ya maji, akitaka kulima mwenyewe anamwagilia tu muda wote. Anasema wadhribu ayuha rasul, piga ewe mtume, mathalan lirajulain, mfano wa watu wawili, kafir wa mu'min, mmoja kafiri na mwingine muumini. Ja'alna lilkafiri, tukamjalia huyu kafiri, minhuma, katika wawili hao, hadiqataini, tukampa mashamba mawili, min anabi, la mizabibu, wa ahatna alhadiqataini, na tukazungurusha katika mashamba mawili, binakhli, mitende, wa ambatna fil farighi, na tukaotesha mle sehemu za wazi katikati mule, min masahatihima, katika ile maeneo ya ile shamba, zurua, tukaotesha mimea mbalimbali mengi tu. Fa athmarat kulla hadiqa, kwa hiyo likazaa matunda kila shamba, thimaruha, matunda yake, min tamri, kama ni tende zikazaa vizuri, wa inabi, zabibu, wa zar'i, na matunda mengine. Walam tanqusu minhu shay'a, na ikawa yale mashamba hayakupunguza chochote katika uzaaji, yani limezaa vizuri vile hasa inavyotakiwa na zaidi. Kwa maana yule kafiri hapo atakuwa ana mali mwenye anafurahia. To maisha ya dunia ni hayo. Fa athmarat kulla hadiqati thamaruha, likatoa kila shamba matunda yake, min tamri, katika tende, wa inabi, zabibu, wa zar'i, na matunda mengine. Walam tanqusu minhu shay'a, na ikawa shamba lile hakuna kilichopungua chochote katika kuzaa. Bal a'atathu wafia, bali lile shamba likawa limejaza hasana, limetimia kabisa, kamila, limekamilika katika uzaaji. Wa ajraina, na tukapitisha bainahuma, katikati ya mashamba hayo mawili, naharan, mto, lisaikaihima, kwa ajili ya kumwagilia shamba lake, biyusri, yani kwa uwepesi kabisa, anamwagilia tu mto humo ndani. Wadhrib ayuha rasul, piga ewe mtume, mathala, mfano, lirajulaini, watu wawili, kafirun wa mu'min, kafiri na muumini. Ja'alna lilkafiri, tukajalia huyo kafiri, minhuma, katika wawili hao, hadiqataini, tukampa mashamba mawili, min anabi, ya mizabibu. Wa ahatna alhadiqataini, tukayazungurushia mashamba haya mawili, binakhlin, mitende. Wa ambatna fil farighi, na tukaotesha mule ndani katikati ya lile shamba, min masahatihima, katika yale maeneo ya shamba lake, zurua, mimea mbalimbali mengi. Fa athmarat kullu hadika, kwa likazaa kila shamba, thamaruha, matunda yake, min tamri, katika tende, wa inabi, zabibu, wa zar'i, matunda mengine. Walam tankusu minhu shay'a, na ikawa shamba hilo hakuna kilichopungua chochote katika uzaliwaji, yani limezaa vizuri. Bal atathu wafia, bali shamba limejaa limetimia kamila, limekamilika kabisa katika kuzaa. Wa ajraina bainahuma nahara, tukapitisha katikati yake mto, Lisaqaihima, kwa ajili ya kumwagilia shamba lake, biyusuri, kwa wepesi. Wa kana lahu thamaru, na akawa yeye pia ana na mali, shamba analo mazuri yamejaa, lakini pia wakana lahu thamar, akawa pia ana na mali nyingine. Sasa fakala li sahibihi, akasema kumwambia yule mwenzake ambao ni Muislamu, hana kitu, maskini ya Mungu, akamwambia wa huwa yuhawiruhu, akiwa anajadiliana naye, anazungumza naye, anamwambia ana aktharu minka mala, bwana mimi nimekuzidi kwa mali bwana, wa a'azzu nafara, na pia mimi nina kundi lenye nguvu zaidi ninalo mimi. We kundi lako, rafiki zako siku zote masikini, rafiki zake masikini, hawana nguvu. Hata ukiwekwa ndani basi hata mkate hawakuletei, wenyewe wautafuta hawana. Lakini wenye pesa zao ni watu ambao a'azzu nafara, yani wana kundi lenye nguvu. Mimi wenzatu wangu wana nguvu, sio wewe. Anashindana na yule Muislamu ambaye ni masikini. Huu mfano wanasema ni tashbihu tamthil, ambao wajhu shabahi yake ni suwaru muntazi'atun min mutaaddidi. Wajhu shabahi ni kitu ambacho kinatolewa kwenye vitu tofauti tofauti, lakini mfano huu umekuja kutokana na kile tulichokipita nyuma kwamba makafiri Makuraishi wamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awafukuze wale masikini, maana waonekano hawana maana, ndio siku zote inavyoonekana. Sasa mfano unakuja kuonyesha kwamba huko wewe kujiona umemiliki wakati una ukafiri si chochote si lolote. Huu mfano ni mkubwa, bado unaendelea huko mbele, tutakuja kuona mwishoni inakuwaje. Lakini kwa ufupi ni mfano ambao wakafiri aliyepewa mali na muumini ambaye ni fukara kweli kweli, huyu tajiri anaandharau mwenzake muumini ambao ni fakiri, mwisho wake inakuwaje? Wakana lahu thamar, wengine wakasoma pia, kuna kisomo wakana lahu thumur, pia kiko kisomo hicho eh? Wakana lahu thumur, akawa na mali nyingine mbalimbali. Fakala lisahibihi, akasema kumwambia yule mwenzake wa huwa yuhawiruhu, akiwa anajadiliana naye, anazungumza naye, ana aktharu minka mala, mimi nimekupita kwa mali wewe, wa a'azzu nafara, na mimi nina kundi lenye nguvu zaidi kuliko wewe. Wa kana li sahibi alhadiqataini, na ikawa kwa yule bwana mwenye mashamba mawili, amwalan, ana mali, wa thimarun ukhra, na matunda mengine. Fakala li sahibihi almu'min, akasema kumwambia rafiki yake ambayo ni muumini, wa huwa yukhatibuhu, akiwa anazungumza naye, liuathira fihi, kwa ajili ya kutaka kumuathiri, mukhtaran, hali ya kughururika yeye, anamwambia ana aktharu minka amwala, mimi bwana nakupita kwa mali, mimi kwa kipato nakupita wewe. Isitoshe pia wa a'azzu minka janiban, na mimi niko kwenye upande wenye nguvu zaidi kuliko wewe. Wa akwa ashira, na familia yangu ina nguvu zaidi, sio kama wewe. Wa kana li sahibu alhadiqataini, na ikawa kwa yule bwana mwenye mashamba mawili, amwalun, anazo mali nyingine, wa thimar, na matunda ukhra mengine. Fakala li sahibihi almu'min, akasema kumwambia rafiki yake ambaye ni muumini, wa huwa yukhatibuhu, akiwa anazungumza naye, lengo la kuzungumza naye liuathira fihi, yani kutaka kumuathiri kwamba bwana we huna lolote, mimi bwana ndio nina mali na hivi, ataka kumuathiri hali ya kuwa mukhtaran, yeye ameshaghururika. Kamwambia ana aktharu minka amwala, mimi nakupita kwa kipato wewe, wa a'azzu minka, na mimi nina nguvu kukupita wewe, janiban, katika upande niliomia uko upande wenye nguvu, wa akwa ashira, na hata familia yangu ina nguvu zaidi kuliko ya kwako.